أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika kikao cha leo tutazungumzia kadhia muhimu sana na hasas ambayo kwamba tumeulizwa mara nyingi sana kuhusiana na kadhia kama hiyo. Kadhia yenyewe ni kuhusu, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwajua mambo ya ghaibu? Na hasa suala hili tumekuwa tukiulizwa mara nyingi sana baada ya mmoja katika wendawazimu wapiga kelele kutoa klipu yake akilipinga suala hili kwa nguvu, na klipu yake ni kama mnavyoiona.
Amru yaumaidhin lillah. Huyu anamwambia Mtume, akhera na dunia unamiliki wewe. Wa min ulumika ilmu llauhi walqalami, na katika elimu unazozijua wewe Mtume, wewe unajua yale yaliyokuwemo kwenye lauhul mahfudh, na wewe unajua ilmu ya kalamu, kalamu ile ambayo Mwenyezi Mungu aliiumba mwanzo kabla ya kuumba chochote, kisha akaiambia kalamu, andika kila kitu katika makadirio ya viumbe. Kalamu ikaandika, na hayo yote Allah ameyahifadhi katika lauhul mahfudh. Hakuna anayejua kilichomo katika lauhul mahfudh isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ashamsifu Mtume mpaka kufika kwenye kujua mambo yaliyomo katika lauhul mahfudh. Tunajiuliza swali sisi, nini kilichomo katika lauhul mahfudh mpaka Mtume aambiwe anayajua yaliyomo katika nini? Lauhul mahfudh, na kuonesha ushirikina uliomo katika vitabu vya maulidi. Watu wa maulidi wanaitakidi itikadi hii, Mtume ana nafasi ya uungu kama anavyojua Mungu yaliyokuwemo katika lauhul mahfudh, makadirio ya viumbe wote, na hayo Mtume anayajua, na ushahidi ni vitabu vyao hivi vifuatavyo. Kilichomo katika lauhul mahfudh, ndugu zangu, muelewe vizuri. Allah mtukufu amesema, wa indahu mafatihul ghaibi, Allah peke yake, kwake yeye ndiyo kuna funguo za ghaibu. Funguo za nini? Mambo ya ghaibu yasiyojulikana. La ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua funguo, sio ghaibu, funguo za kufungulia ghaibu hakuna anayezijua isipokuwa Allah peke yake. La ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, na Allah ndo anajua yote yaliyopo katika bara na yaliyopo baharini. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani la mti linalodondoka katika ardhi isipokuwa Allah anajua jani lile. Na majani mangapi yatadondoka kesho, Allah anajua. Yatakayodondoka kesho kutwa, Allah anajua. Wala habatin fi dhulumati al-ardh, wala punje yoyote iliyopo katika viza vya ardhi, wala ratbin, wala chochote cha majimaji, wala yabisin, wala chochote kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa hivyo vyote vipo katika kitabu chenye kubainisha mambo waziwazi. Piga mstari hapa. Hicho kitabu ambacho Allah kaandika vitu vyote hivi, kitabu gani hicho? Katika tafsiri ya aya hii wanavyona wameeleza, mimi nitanukuu tafsiri ya al-Imamu Saadi, anasema wa huwa al-lawhul mahfudh. Kuna kitu kinaitwa al-lawhul mahfudh, ubao ambao Mwenyezi Mungu kaandika kila kitu. Ubao huo hakuna anayejua chochote kilichomo humo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sio hayo yaliyomo humo, funguo tu za ghaibu. Sasa mwenye Burda anasemaje? Wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami, katika ilmu anazozijua Mtume anayajua yaliyomo katika lawhul mahfudh. Sahih Bukhari inasema hivi, Mtume anasema katika Sahih Bukhari, mafatihul ghaibi khamsun, funguo za ghaibu ziko tano. Kule kwenye aya Mwenyezi Mungu asemaje? Wa indahu mafatihul ghaibi, funguo za ghaibu zipo kwa nani? Zipo kwa Allah. La ya'lamuha illa hu, hakuna anayezijua funguo za ghaibu isipokuwa nani? Allah. Hizo funguo ziko ngapi? Tano. La ya'lamuha illa Allah. Mtume anasema wazi wazi, hakuna anayejua funguo isipokuwa Allah peke yake. La ya'lamu ma fi ghad, Illa Allah. Funguo ya kwanza hiyo. Hakuna anayejua matukio yatakayokuja kutokezea kesho isipokuwa Allah peke yake. Huo ni ufunguo wa kwanza ambao unaenea ulimwengu mzima. Kuna kesho, kuna kesho kutwa. Hakuna anayejua hilo isipokuwa nani? Allah. Ndio ufunguo wa kwanza huo. Ufunguo wa pili, wala ya'lamu ma taghidhu al-arham illa Allah, na hakuna anayejua vile vilivyomo katika mimba za wanawake. Mtoto yule aliyomo mule ataishi miezi mingapi mpaka azaliwe, au atazidisha miezi 9 au atapunguza. Hakuna anayejua kilichomo katika mimba. Kikizaliwa kitakuja kuwa raisi au mtawaliwa, atakuja kuwa shekhe au sio shekhe, atakula tonge ngapi, atakojoa mara ngapi. Hakuna anayejua hayo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wala ya'lamu mata ya'ti al-mataru illa Allah. Ufunguo wa tatu huo. Hakuna anayejua wakati gani itateremka mvua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tadri nafsun, wala hakuna nafsi inayojua bi ayi ardhin tamut, ardhi gani itakayokufa. Wewe hujui utakufia wapi na mimi sijui nitakufia wapi, illa Allah, isipokuwa Allah ndo anayejua. Wala ya'lamu mata taqumu saa illa Allah, wala hakuna anayejua wakati gani kitasimama kiyama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi funguo tano za ghaibu kwa ufupi, ukifungua Suratul Luqman aya ya mwisho ndio Allah ameyataja mambo haya. Anasemaje Allah? Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo haya matano. Allah ndo mwenye kujua saa ya kiyama. Allah ndiye mwenye kujua mvua itateremka saa ngapi. Allah ndiye mwenye kujua kila kitu cha yule aliyomo katika tumbo la mwanamke. Allah ndiye mwenye kujua kesho kitatokea nini, na Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kujua mathalan madha mvua itateremka wakati gani. Sasa haya mambo matano yanaitwa nini? Funguo za ghaibu. Mambo haya hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikhwani fillah, makta ni kama mlivyoiona, na huyo mpiga kelele na kama mlivyomuona anapiga kelele katika masala ambayo kwamba hayajui wala hayafahamu. Na kwa kweli lamma istama'tu ila hadha almaqta qultu fi nafsi kaifa yajru'u mithlu hadha almajnun an yafuha bimithli hadhihi shanaati fi haqqi alimin min ulamai lummati lislamiyya mutanasiyan au nasiyan alshanaati allati i'tanaqaha fi haqqi albari subhanahu wa ta'ala, walakin kama qalu ramatni bidaiha wansallat. Nilipoisikia klipu kama hiyo nikajiuliza, vipi mwendawazimu kama huyu anaweza kutamka maneno kama haya akimzungumzia mmoja katika ulamai wakubwa ambao kwamba waliofanya kazi kubwa, hali ya kujisahaulizisha mambo maovu ambayo kwamba wao wanaitakidi katika haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba tumesherehesha katika vikao vingi, hatutaki kurudia maneno. Alhasil, ubetu huu ambao kwamba Al-Imamu Al-Busiri rahimahullahu ta'ala yosema, wa min ulumika ilmu lawhi walqalami, na katika ilmu zako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ilmu ambayo kwamba ipo katika al-lawhul mahfudh, ni ilmu ya lawhul mahfudh na al-qalam ambayo kwamba ili amrisho yaandike katika al-lawhul mahfudh. Je, katika suala kama hili kuna ushirikina? Je, mtu kusema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajua yaliyopo katika al-lawhul mahfudh ni kumpeleka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika daraja ya uungu? Haya ni masala ambayo kwamba yahitaji ilmu, yahitaji maarifa, yahitaji bahthi mutawal. Si masala hivi hivi tu kwamba mtu waweza kuja ukaropokwa tu ukawakufurisha watu ukasema vile unavyotaka. La, hawa waliosema si wenda wazimu. Sasa pasi na kutawilisha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajua yaliyopo katika Allauhul Mahfudh, na haya siyasemi mimi, bali ni riwaya ambazo kwamba ni sahihi, ndizo ambazo kwamba zathibitisha hayo. Hapa riwaya ambayo kwamba ipo katika Sahihu al-Bukhari na katika Sahihi Muslim, Wa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim an Asma binti Abi Bakr qalat kasafat ash-shamsu fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, au kusifat ash-shamsu fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam thumma hamida Allah ta'ala wa athna alayhi thumma qala ma min shay'in lam akun urituhu illa ra'aytuhu fi maqami hadha hatta aljannata wan-nar. Hadithi iliyopo katika Sahihi al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Asma binti Abi Bakar iwasema radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha kwamba kusifati shamsu, lilipatwa jua. Fasalla nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupatwa jua akaswali. Baada ya sala, kama tunavyofahamu, huwa kuna khutba, kapanda katika mimbari. Thumma hamida Allah ta'ala, kisha akamhimidi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa athna alayhi, na akamsifia. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanena, ma min shay'in, hakuna kitu chochote. Ma, angalia, ma nafia, min, hii min ambayo kwamba ni zaida, yu'ta biha lilmubalaghati fi nafi. Ma ni nafi, min shay'in, min ni zaida, shay'in hii ni nakira ambayo kwamba imekuja ghairu muarrafa. Hakuna kitu chochote, lam akun urituhu, sikuwa nimekionyeshwa kitu hicho. Sasa hapa tukija katika lugha, ikija nafi kisha baada yake ikaja nakira ambayo kwamba ghairu muarrafa, huwa inafidisha nini? Annakiratu fi siyaqi nafi tufidu lumum ilmiyan taban, si masale kuropoka. Nakira ikija katika siyaqi ya maneno ambayo kwamba imetanguliwa na nafi inafidisha umum, yani inaenea. Ma min shay'in, hakuna kitu chochote, lam akun urituhu, sikuwa hicho kitu nimekionyeshwa, illa raaituhu fi maqami hadha, isipokuwa kitu hicho nimekiona katika makamu yangu haya. Billahi alaikum ayuha nnas, allauhu lmahfudh ni shay ama si shay? Bila shak wala raib, allauhu lmahfudh ni shay. Kwa hivyo ikiwa allauhu lmahfudh ni shay, pia ni katika vitu ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale katika ile makama aliokuwa amesimama alikuwa ameonyeshwa. Ifahamu lkalama jayidan, fahamuni maneno vizuri, msikimbilie kukosoa tu. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Msemaji asema ni watu wangapi ambao kwamba wanakosoa kauli ambayo kwamba ni sahihi, na kumbe tatizo ni fahamu yake ambayo kwamba ni gonjwa. Na Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Almuhaddith Sayyidi Hasan bin Ali As-Saggaf rahimahullahu ta'ala katika mandhuma yake anasema ya kwamba qad yuhramu lmazkumu riha ladhfari walfamu adhba lmali ajli dharari. Ya salam, asema qad yuhramu lmazkumu, mara nyingine huenda akanyimwa mtu mwenye mafua riha ladhfari, harufu ya manukato mazuri. Kuna harufu alafu kuna harufu. Harufu ni mbaya, harufu ni nzuri. Kwa hivyo mtu aweza kunyimwa harufu ya manukato mazuri na aweza kunyimwa ladha ya maji liajli dharari, kwa sababu ya ugonjwa ambao kwamba wako nao. Kwa hivyo mtu aweza kuona maneno ukashindwa kuelewa tamu yake kwa sababu ya fahamu yako ambayo kwamba ni gonjwa. Huenda labda kuna fyuzi katika kichwa chako zimepiga shoti, lazima zirekebishwe.
Tuko vizuri sana. Kwa hivyo fahamuni hii riwaya vizuri. Ma min shay'in lam akun urituhu illa raaituhu fi maqami hadha hatta aljannata wan-nar, hata pepo na moto pia hapa nilipokuwa nimesimama nimeiona. Sasa tutuambie vipi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajui yaliyopo katika Al-Lawhul Mahfudh? Sasa kabla hatujaja kwenye Qur'ani hapo, sababu ziko aya ambazo kwamba zathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamu mambo ya ghaib. Tunakuja kwenye kadhia. Huyu mtu ambaye kwamba aliosema kwamba nyinyi mnaoitakidi Mtume sallallahu alaihi wasallam afahamu yaliyopo katika Lauhul Mahfudh, yeye anasema mmemfikisha daraja ya uungu. Yaani yeye kwa fahamu yake ndogo ni kwamba ilmu ya Mwenyezi Mungu yote ipo katika Lauhul Mahfudh. Hapo ndio tatizo linapokuja. Alafu asema kwamba huyu alosema afahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam afahamu yaliyopo katika Lauhul Mahfudh ni mshirikina. Sasa baina ya huyu na huyu nani ambaye kwamba aliyemdogosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ilmu ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana, kitu kipana sana ambacho kwamba huwezi kukizungumzia ukakimalizia. Huwezi kusema kwamba ukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam afahamu yaliyopo katika Lauhul Mahfudh umembakishia nini Mwenyezi Mungu? A'udhu billah. Yani ilmu ya Mwenyezi Mungu yote ipo katika Lauhul Mahfudh. Hawa ndio wenye matatizo. Kama ni ukafiri, ni hawa ndio ambao kwamba wenye matatizo ya ukafiri. Sasa tunakuja katika Al-Qur'an Al-Karim. Je, Qur'an yazungumzaje kuhusiana na masala ya ghaib? Je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweza kufahamu ghaibu? Kwa msimamo wa Al-Qur'an Al-Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuasema katika Al-Qur'an Al-Karim katika Surati Al-Jinni aya ya 26 anasema alimul ghaibi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa ghaib, yani ndiye mjuzi wa mambo ya siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hapana yoyote katika viumbe wake ambaye kwamba anaweza kujua ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, alimul ghaib, al ghaib, kisha fala la salbi, ghaibi hii ni umum, hii ni mimbabi umumi salbi, sio salbul umum. Na tofahamu kuna tofauti baina ya umumu salbi na salbul umum. Sasa mambo yahitaji darsa, sasa sio katika vikao vifupi kama hivi. Alhasil, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibi ahada, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa ghaib, ndiye mjuzi wa mambo ya siri. Hamuonyeshi yoyote katika viumbe wake mambo ya nini? Ya siri. Illa man irtadha min rasulin. Allahu akbar. Qur'an iko na ladha bwana, iko na raunaq maalum. Illa man irtadha min rasulin, Mwenyezi Mungu hamdhihirishi ghaibu yake, siri yake mtu yote isipokuwa mtume ambaye kwamba aliyemridhia kumjuvya baadhi ya hayo mambo ya ghaibu. Kwa hivyo mtume ambaye kwamba aliyeridhiwa kujuviwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu mtume ambaye kwamba aliyemridhia kumjuvya baadhi ya mambo ya siri, baadhi ya mambo ya ghaib, bila shak wala raib, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaingia biraqmi alawwal, nambari moja. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hii, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasulin, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam afahamu mambo ya ghaib. Unaweza kuja kuniletea aya, mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau mimi ningalikuwa najua mambo ya ghaibu, lastakthartu min alkhair, ningekithirisha mambo ya khair. Sasa huoni kwamba kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua mambo ya ghaib itakuwa wapingana na Al-Qur'an Al-Karim? Tukwambia ndugu yangu, masala ni madogo tu. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, ay walau kuntu a'lamu kamila al-ghaib lastakthartu min al-khair, lau ningelikuwa najua ghaibu yote ningekithirisha khair, yani ningekuwa najua mambo ya ghaibu yote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghaibu ambayo kwamba anaijua ni ile ambayo kwamba aliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu, ni ile yani ni ghaibu juz'i, sio kuli kwamba yote, hapana, ni sehemu katika ghaibu ndio ambayo kwamba amefunuliwa, ama ghaibu yote haijui. Ndio maana hii aya walau kuntu a'lamu lghaiba, ay walau kuntu a'lamu kamila lghaib. Na hii bila shaka wala raib, hakuna Muislamu yeyote ambaye kwamba anayesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anajua ghaibu yote, kwa sababu kwanza mambo yaliyoko katika Lauhul Mahfudh ni mambo gani? Mambo yaliyoko katika Lauhul Mahfudh kama riwaya zinavyoeleza ni masala ambayo kwamba yanawahusu viumbe kuanzia siku ile yaliyoandikwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo hakuna ubaya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ni khairu khalqillahi kufahamu mambo ambayo kwamba yanayohusiana na viumbe. Ubaya uko kwa huyo ambaye kwamba anaitakidi kwamba elimu yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo katika Lauhul Mahfudh. Amesahau kwamba riwaya zaonyesha kwamba Lauhul Mahfudh yaliyoko ndani yake ni masala ambayo kwamba yanahusiana na nini? Yanahusiana na viumbe tu. Tuko vizuri sana. Tunakuja kwenye kadhia nyingine muhimu na hasas. Kadhia gani? Kadhia, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajua yale mambo matano ambayo kwamba yaliyotajwa katika Surat Luqman? Kwa sababu huyu mwendawazimu kama mlivyomsikia hapo apige kelele, watu wanamfanya mtume ni Mungu mtu. Tandazimu wewe, keti darasani usome vizuri sana. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema mwisho wa Suratu Luqman, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ana ilmu ya kiyama kitakuwa lini. La kwanza hilo. Wa yunazzilu lghaitha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye kwamba anateremsha mvua, yani mambo ambayo kwamba husiana na mvua anayefahamu Mwenyezi Mungu. Wa ya'lamu ma fil arham, ajua yaliyopo katika uzao. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi yote ambayo kwamba yafahamu kwamba kesho itafanya nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala hakuna nafsi yote ambayo kwamba inajua itakufa katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir. Sasa je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajua haya mambo matano? Ama kusema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua mambo haya matano ni ukafiri na ushirikina kama tulivyosikia hapo. Sasa twasema kiufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haya mambo matano yote ayafahamu. Dalili ya hilo nini? Dalili ya hilo ni sasa, keti chini, chukua kalamu na daftari, usikie haya mambo ambayo kwamba nitakusomea hapo, mambo ya ilmu. Kama tulivyosema ama kama tunavyosema siku zote kwamba haya mambo ya haki, haki huwezi kuifahamu tu hivi hivi juu juu tu, kwamba wewe usikilize darsa ya dakika 2-3 ya mtu anayepiga kelele na kuchukana watu basi ukaifahamu haki. Hizo ni manhaji za sheitani, za Ibilisi. Haki yatakana ukae chini usome sunna vizuri, usome riwaya, ukusanye riwaya huku na kule. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho kwamba tunataka kukifanya hapa. Tutachukua muda mrefu kidogo kusoma bahthi hii yote ambayo kwamba biidhnillahi taala ukisikiliza hii bahthi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, masala haya utakuwa huna shaka yoyote. Na yoyote ambayo kwamba mwendawazimu yoyote ambayo kwamba atakukabili na akakwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hayajui haya, Unaweza kupambana naye tena, kupambana kwa mwanajeshi ambaye kwamba alochukua training ya zaidi ya miaka 20. Yaani unaweza kupambana naye vizuri sana, hawezi kushinda. Fanaqulu wabillahi ta'ala nasta'in. Katika Sahihi Muslim kutoka kwa Hudhaifa anasema radhiyallahu ta'ala anhu, laqad haddathani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bima yakunu hatta taquma saa. Hudhaifa radhiyallahu anhu, ambaye kwamba huyo alipewa siri nyingi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihadithia mambo ambayo kwamba yatakuwa mpaka kiyama kitakaposimama. Wa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, na kutoka katika sahihi al-Bukhari na Muslim vile vile hadithi iliyopokelewa pia kutoka kwa Hudhaifa anasema qama fina Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama maqaman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama katika makamu ambayo kwamba ma taraka fihi shay'an, hakuacha ndani yake kitu chochote, ila qiyami saati, mpaka kusimama qiyama, illa dhakarahu, isipokuwa alikitaja kitu hicho. Hafidhahu man hafidhahu, alikihifadhi kitu hicho aliyekihifadhi. Wanasiyahu man nasiyahu, na alikisahau kitu hicho aliyekisahau. Wa innahu la yakunu minhu shay'u qad kuntu nasituhu, asema na mara nyingine chaweza kutokea kitu ambacho kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kisha nikakisahau, fa arahu, ushaona, nikakiona hivi kimetukia, fa adhkuruhu, basi nakikumbuka. Da, nakumbuka hiki kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kitatokea. Kama yadhkuru rajulu, kama anavyomkumbuka mtu au anavyokumbuka mtu, wajha rajuli, uso wa mtu, idha ghaba anhu, akighibu kwake, thumma idha raahu, pindi kisha akimwona, arafahu, humjua. Yani asema Hudhaifa radhiallahu anhu ya kwamba siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akatoa khutba, akaeleza mambo yote ambayo kwamba yatakuwa mpaka kusimama kiyama, kila kitu alikitaja. Haya si mambo ambayo kwamba yatafanyika kesho, si moja katika yale mambo matano ambayo kwamba hakuna nafsi inayojua kitafanyika nini kesho, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasulin. Mwenyezi Mungu amemridhia, amemfunulia, anaeleza kila kitu, kila kitu. Asema alikumbuka, alihifadhi, alihifadhi, alisahau, aliyesahau. Lakini Hudhaifa anasema vitu vingine nilikuwa nimesahau, lakini vikija kutokea tu hivi tayari nafanya nini? Navikumbuka. Yalla, akili kichwani mwako sasa. Na katika Sahihi Muslim kutoka kwa Abi Zaid qala, anasema salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alfajra, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alituswalisha alfajiri. Thumma sa'ida almimbar, kisha akapanda mimbar. Fakhatabana, akatukhutubia hatta hadarat dhuhru, mpaka dhuhuri ikasikilia, yani mpaka wakati salatu dhuhuri. Thumma nazala, kisha akateremka kutoka katika mimbari yake. Fasalla, akaswali dhuhuri. Thumma saida almimbara, kisha akapanda mimbar. Fakhatabana, akatukhutubia hatta gharabati shamsu, mpaka jua likazama. Fa akhbarana, akatupa habari, akatuambia bima kana, kitu kilichokuwa, ma huwa kainu, na kile kitakachokuwa, ila yaumi lqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Hakuacha kitu mwanaume, alibainisha kila kitu mpaka siku ya Kiyama. Fa ahfadhuna a'lamuna, sahaba huyu mtakatifu Mola subhanahu wa ta'ala amridhie, asema basi yule mtu ambaye kwamba alikuwa na hifdhi kubwa zaidi ndiyo mtu ambaye kwamba alikuwa anafahamu zaidi mambo hayo ambayo kwamba yatatukia. Kile kichwani mwako, angalia riwaya hizi, hatutaki kuzisherehesha sana kwa sababu ziko wazi. Mtu yote mwenye akili ukimsomea tu kashafahamu, hahitaji sharhi. Wa fi musnadi Ahmad wa Tabarani, na katika musnad wa Imam Ahmad ibn Hanbal na Tabarani, wa tabaqat ibn Sa'd, na katika tabaqati ya Imam Ibn Sa'd, kitabu kubwa hii katika vitabu vya tarikh. An Abi Dharr, kutoka Abu Dharr qala, amesema laqad tarakana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika alituacha sisi mtume, Wama yuqallibu ta'irun janahaihi fi samai, na ndege hapigi zile mbawa zake huko juu, illa dhakara lana minhu ilman, isipokuwa alitutajia ilmu kuhusiana na ndege huyo, namna gani anapiga zile mbawa zake, anaruka vipi na nini. Yani kwa maana hakuacha kitu, vitu vyote alieleza, mpaka ndege anaruka vipi kule, ilmu yake na nini, yote aliweka wazi. Tuko vizuri sana. Haya ni mambo ambayo kwamba yaliyoko katika riwaya ambazo kwamba ni sahihi. Waqala Tirmidhi, na amesema alimamu Tirmidhi, wa fil babi, na katika mlango hunu, anil Mughira ibn Shu'ba, kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba, wa Abi Zaid ibn Akhtab, na kutoka kwa huyu Abu Zaid ibn Akhtab, wa Hudhaifa, na kutoka kwa Hudhaifa, wa Abi Maryam, na kutoka kwa Abu Maryam. Dhakaru, hao wote wametaja anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadathahum, aliwahadithia wao, bima huwa kainun, mambo ambayo kwamba yatakuwa, ila an taquma saatu, mpaka kiyama kitakapo simama. Waqala Tirmidhi, na amesema alimamu Tirmidhi, hadithu Abi Sa'id, hadithi ya Abi Sa'id, hadithun hasanun, hadithi ambayo kwamba ni hasan. Tuko vizuri sana. Angalia hizi riwaya zote ambazo kwamba zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajua mambo ambayo kwamba yanafanyika katika mustakbal. Wa fi Musnad Ahmad, na katika Musnad Ahmad bin Hanbal, an Samura ibn Jundub, kutoka Samura bin Jundub, qala, amesema kusifati shamsu, jua lilipatwa. Fasalla nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali. Thumma qala, kisha akasema, inni, hakika yangu mimi, wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad raaitu, hakika nimeona, mundhu qumtu usalli, toka niliposimama hapa na swali, ma antum laqun, yale mambo ambayo kwamba mtakutana nayo nyinyi mbele, min amri dunyakum, kutokamana na mambo ya dunia yenu, wa akhiratikum, na mambo ya akhira yenu, mithlu hadha kathirun yatulu tatabbuuhu, mfano wa mambo kama haya ni mingi sana ambayo kwamba tukitaka kuyafuatilia yatakuwa ni marefu. Wa huwa yahtaju ila kitabin mufradin, na hili suala hili lahitaji kitabu maalum, lakini tutahawil kukurubisha tu baadhi ya vitu vichache ambavyo kwamba vilivyomo katika yale ambayo kwamba tunayafahamu. Amesema Alimamu Shaukani, qala Shaukani, Alimamu Shaukani Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, sahibu al-Fath al-Qadir wa Nail al-Awtar, mwenye kitabu Fathu al-Qadir, mwenye kitabu Nail al-Awtar na vitabu vingine katika vitabu vya ilmu. Mwanaume huyu katika wanaume ambao kwamba walikuwa ni ulama. Qad taqarrara bidalili alqurani anna Allah azza wa jalla, asema hakika imethubutu, hakika imeelezwa kwa dalili ya Qurani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudhhiru man irtada min rusulihi ala ma yashau min ghaibihi. Imamu Shaukani asema imethubutu katika Al-Quran Al-Karim na aya tumekusomeni ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anamridhia, anamdhihirishia yule mtume aliyomridhia mambo katika mambo yale ya ghaib ambayo kwamba hakuna yote anayefahamu. Kisha Imamu Shaukani akasema fahal lirrasuli alladhi adhharahu Allahu ta'ala ala ma yashau min ghaibihi an yukhbira bihi ba'dha ummatihi, je, yawezekana kwa yule mtume ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, afwan, leo kidogo na mafua, mtanisamehe, lakini hakuna namna. Alimamu Shaukani asema, je, yule mtume ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemdhihirishia hayo baadhi ya mambo ya ghaibu, aweza kuambia baadhi ya umma wake. Asema qal Shawkani asema qultu, nimesema naam, ndio. La mania min dhalika, hakuna chenye kulizuia hilo. Waqad thabata, na hakika imethubutu, an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume, min hadha, katika hili, ma la yakhfa ala arifin bisunnati almutahhara, hakika hilo limethubutu kutoka kwa mtume na ni suala ambalo kwamba halifichamani kwa mtu yote ambaye kwamba afahamu sunna takatifu. Famin dhalika, basi katika hilo, ma saha, ni lile lilosihi, annahu, ya kwamba mtume qama maqaman, alisimama katika kisimamo ambacho kwamba akhbara fihi, alitoa habari ndani yake, bima yakunu, yale yatakayokuwa, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wama taraka shay'an, wala hakuacha kitu chochote, mimma yataallaqu bilfitani, katika mambo yanayohusiana na fitna, wanauiha, na mfano wake, isipokuwa alikibainisha. Hafidha dhalika man hafidhahu, alihifadhi hilo aliyelihifadhi, wa nasiyahu man nasiyahu, na alilisahau aliye lisahau. Thumma dhakara juziyatin mimma yati, kisha akataja baadhi ya vifungu vya riwaya katika riwaya ambazo kwamba tutazitaja. Kisha baada yake akasema wanahwu hadha mimma yakthuru ta'daduhu, na mfano wa hili ni katika vitu ambavyo kwamba kuvihesabu vinakuwa ni vingi mno. Walau jumia, na lau vitakusanywa, lajaa minhu musannafun mustaqillun, basi lau hizi riwaya zinazoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua mambo ya ghaibu zitakusanywa katika kitabu kimoja, kitakuja ni kitabu ambacho kwamba ni mustaqil. Qultu, nimesema waqad nassa ala tawaturi hadhihi alahadithi, na hakika ameeleza kuhusiana na tawaturi ya hadithi hizi kwamba riwaya hizi zinazoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua mambo ya ghaibu, ajua mambo ya mustakbal, hadithi hizi zimefikia katika daraja ya tawatur. Utafahamu daraja ya tawatur katika ilmu alhadith, manake hazipingiki. Alqadhi Iyadh ameeleza hayo Alimamu Alqadhi Iyadh. Qala rahimahullahu taala, amesema Alimamu Alqadhi Iyadh fi Shifa, katika kitabu chake Ashifa bitarifi huquqi lmustafa. Ma nasu, maana ambayo kwamba nasu yake ni haya. Amesemaje Qadhi Iyadh? Wakadhalika, na vile vile ikhbaruhu anil ghuyubi, kutolea kwake Mtume habari kuhusiana na mambo ya ghaib, mambo ya siri, wa imbauhu bima yakunu, na kueleza kwake mambo ambayo kwamba yatakuwa katika mustakbal. Wa kana maaluman min ayatihi ala aljumlati bidharura, na haya ilikuwa ni mambo ambayo kwamba yafahamika katika miujiza yake bidharura, yani ni mambo ambayo kwamba yafahamika badahatan. Waqala aidan rahimahullahu taala, na vile vile amesema alimamu Alqadhi Iyadh katika kitabu chake Shifa, fi fasli mattala alayhi min alghuyubi wama yakunu ma nasu, katika fasli ambayo kwamba alieleza ndani yake yale mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua katika mambo ya ghaibu. Amesemaje? Wal ahadithu fi hadha albabi, na hadithi katika mlango hunu, baharun la yudraku qa'ruhu, ni bahari kubwa ambayo kwamba kina chake hakuna ambayo kwamba aweza kukifahamu, wala yanzifu ghamruhu, wala ule wingi wake haumaliziki, haumaliziki kabisa. Wa hadhihi almu'jiza, na muujiza huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufahamu mambo ya ghaib, min mu'jizatihi almalumati ala alqat'i alwasili ilaina khabaruha ala tawatur. Asema muujiza huu ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayofahamika ala alqat'i, kwa kukata kabisa, hakuna mizozo, kukata ambako kwamba kumetufikia sisi habari zake kwa tawatur, yani imepokelewa na watu wingi, likathrati ruwatiha, kwa sababu ya wingi wa wapokezi wake. Yani ukisikia hadithi mutawatir ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na watu wingi ambao kwamba adatan huwa ni muhali watu wingi kama hao kukubaliana na kukongamana katika suala la urongo. Unakuta hadithi hii imepokelewa na watu mathalan wa Dar es Salaam, Hadithi hii imepokelewa na watu mathalan wa Mwanza, hadithi hii imepokelewa na watu wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, na wote hao unakuta mara nyingine hawafahamiani. Sasa inakuwa ni urongo, yani inakuwa ni muhali kwamba watu wote hawa walikaa wakakusanyikana kufanya nini? Kutunga urongo huu. Anga hii ndio taarifu elezo hadithi mutawatir. Anga Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Sayyidi Hasan bin Ali Asagaf, yeye ako na taarifu yake maalum kuhusiana na hadithi ya hadith mutawatir. Sema awaluha alqismu alladhi tawatara ay ma rawahu jam'uhum bila mira wa qasduna biljam'i kullu alfiraqi min ghairi ma ta'assubin litartaqi. Yeye taarifi yake kama hizi abiati zilivyojieleza ni abiati za Maulana, asema kwamba hadith mutawatir wa qasduna biljam'i kullu alfiraqi awaluha alqismu alladhi tawatara, kigawanyo cha kwanza katika ulumi alhadithi, kigawanyo cha hadithi ambayo kwamba ni mutawatir, ay ma rawahu jam'uhum bila mira, yani hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na mkusanyiko mkubwa. Wa qasduna biljami, Maulana asema makusudi yetu biljami, mkusanyiko mkubwa. Qasduna biljami kullu alfiraq, ni makundi yote, min ghairi ma ta'assubin, pasi na ta'assub, yani hadithi ambayo kwamba iliyokubalika na sunna mathalan na Shia na Ibadhi, Mu'tazila na nini, hiyo ndio hadithi ambayo kwamba ni mutawatir. Kwa hivyo hadithi hizi zimefikia katika daraja ya tawatur. Al-Imam Al-Qadhi Iyadh aeleza hayo kathrati ruwatiha, kwa sababu wapokezi wake ni wingi, watifaqi maaniha ala al-ittilai ala al-ghaib, na kuafikiana kwa maana hizi riwaya zote juu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafahamu ghaib. Kwa hivyo haya siyasemi mimi wala si Busiri peke yake, ni Al-Imam Al-Qadhi Iyadh. Wama adraka ma Qadhi Iyadh, huyu ilikuwa ni gogo kubwa, na kitabu chake hiki ambacho kwamba nimenukulu haya maneno, hiki kitabu Ashifa, Ashifa bitarifi huquqi al-Mustafa lilalim al-allama al-muhaqqiq al-qadhi Abil Fadli Iyadh al-Yahsabi rahimahullahu taala. Huyu alikuwa ni gogo kubwa katika ulamai wa karne ya sita. Huyu kwa sababu amekufa mwaka 544. Al-Imamu Al-Qadhi Iyadh amekufa mwaka 544 Hijiria. Manake ni gogo la zama za mwanzo huko. Maana kuna watu wao utasikia, yani mathala huyu Qadhi Iyadh ni mtu wa karne ya 5, sio kina Ibn Taymiyyah waliokuja huko karne ya 7 na huko kuendelea. Hapana, huyu ni mtu wa karne ya 5 aelezea hayo. Kwa sasa tunaenda vizuri. Haya, wa hadha amrun la yahtaju ila taqririn wa bayan, na hili ni jambo ambalo kwamba halihitaji kuandikiwa statement kubwa na ubainifu mkubwa, ni jambo ambalo kwamba liko wazi. Bal huwa maalumun likulli mu'minin bidharura, bali ni jambo ambalo kwamba lafahamika na kila muumini kwa dharura, yani ni swala ambalo kwamba haifai muumini kutokulijua hili. Walmujadilu fihi baidun anil imani fadlan anil ilm, na mtu mwenye kulijadili hili suala la Mtume sallallahu alaihi wa sallam kufahamu ghaib ni mtu ambaye kwamba yuko mbali kabisa na iman, atilia mbali kwamba yuko mbali na ilmu, imani yuko mbali nayo. Walakin alladhi yahtaju ila albayani washarhi liyakuna albahithu ala bayinatin minhu wa ilmin bihi waliyahdhari alwuqua fihi huwa, basi suala ambalo kwamba lahitaji kubainishwa ili mtu yoyote bahithi ambaye kwamba ahitaji uhalisia wa mambo, ahitaji hakika, aweze kuilielewa na atahadhari kuingia ndani yake, huwa anna ba'dha man qalla ilmuhu, ni kwamba baadhi ya watu ambao kwamba wako na ilmu chache, kama huyu mpiga kelele ambao kwamba tumesikia clip yake, wa qasura tilauhu, na kumekuwa ni kudogo kusoma kwake na kufahamu kwake mambo, ani sunnati nabawiya, watu kwamba hawasomi sana hadithi, watu ambao kwamba usomaji wao hadithi ni mchache. Zaama, amedai, jahalan minhu, kwa ujinga wake tu, kama huyo alivyodai, kama akulna, kama tulivyosema, au taqlidan lighairi, Au amesema hayo aliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hafahamu ghaibu kwa sababu ya kufuata tu, kufuata mikumbo watu wengine. Anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yutli'uhu Allah ta'ala ala mafatihi alghaibi allati qala azza wa jalla anha fi kitabi. Kwa hivyo Maulana hapa asema kwamba baadhi ya watu ambao kwamba hawafahamu sunna, hawafahamu vizuri sunna, amedai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yutli'uhu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuonyesha ala mafatihi alghaibi, juu ya funguo za ghaib, allati qala azza wa jalla anha fi kitabi, ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia katika kitabu chake, wa indahu mafatihu alghaibi la ya'lamuha illa hu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye funguo za ghaibu ambazo kwamba hazifahamu funguo hizo za ghaibu isipokuwa nani? Isipokuwa yeye. Sasa jamaa wanadai kama mlivyomsikia huyu jamaa anavyodai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonyeshwa hizi funguo za ghaibu. Wabayanaha sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume akazibainisha hizi funguo za ghaib biqaulihi, kwa kauli yake, fi lhadithi alladhi rawahu Ahmadu, katika hadithi ambayo kama amepokea al-Imam Ahmad fi lhadithi alladhi rawahu Ahmadu, katika hadithi ambayo kwamba amepokea Imam Ahmad wa Rawiyani, al-Imam Rawiyani an Buraida, kutoka Buraida radhiallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Mambo gani ambayo kwamba hayo Mtume ameeleza hizi funguo za ghaib? Wa indahu mafatihul ghaib, Mtume amesema khamsun, funguo za ghaib ni tano, la ya'lamuhunna illa Allahu azza wa jalla, hazifahamu funguo hizo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Inna Allah ta'ala indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndo anajua ilmu ya kiyama. Wa yunazzilu lghaitha, ndio anayeteremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, ndio anayejua iliyoko katika zao, kwamba kuko na mtoto ama kuko na nini, wa kike wa kiume. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inayojua kwamba kesho itachuma nini, itafanya nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi ambayo kwamba inajua itakufa katika ardhi gani. Hai, hizi ndio funguo za ghaibu tano ambazo kwamba tulizosoma katika mwisho aya ya Surat Luqman. Waqad waqaa fi ghaflatin adhimatin, na hakika ameingia katika kughafilika kukubwa kabisa. Man istadalla bihadha, aliyetoa dalili kupitia riwaya hii ni anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutolea ushahidi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yattali ala hadhihi alkhams, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yattali ala hadhihi alkhams, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafahamu mambo hayo matano. Wa adhhara jahlan, na mtu kama huyo ambaye kwamba asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hafahamu mambo haya matano, amedhihirisha ujinga. Wa kusuran, na amedhihirisha uchache wa maarifa yake. Wa bu'dan anil fahmi wal ilmi, na amedhihirisha kukaa kwake mbali kutokamana na ilmu na fahamu. Haya siyasemi mimi, haya anaeleza ni al-Imamu al-Allama Sayyidi Abdul Aziz ibn Siddiq al-Ghumari katika muqaddima wa kitabu chake Al-Arbaun al-Aziziyya. Kana muhaddithan kabira, kana allama wa muhaddithan wa faqihan usuliyan la yushaqqu lahu ghubar, radiyallahu ta'ala anhu arda. Al-Imam Sayyidi Abdul Aziz anaeleza kwamba wadhalika, na hilo, kwa nini tosema mtu ambaye kwamba anayedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui hizi funguo za ghaib za mambo matano haya ni mjinga na ni mtu ambaye kwamba ni mpumbavu, hajui, hana ilmu wala hana maarifa. Kwa nini tosema hayo? Wadhalika anna hadhihi alkhams, na hilo ni kwa sababu hayo mambo matano, mimma yashmaluha qawluhu azza wa jal, ni katika yale mambo ambayo kwamba yanakusanywa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhihirishii ghaibu yake mtu yoyote, illa man irtadha min rasuli, isipokuwa yule mtume ambaye kwamba amemridhia kumjuvya hayo baadhi ya mambo ya siri. Kwa hivyo Maulana asema katika hayo mambo ya ghaib ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliridhia kumjuvya mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni hayo mambo matano. Fanabiyuna almurtadha almukhtar sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kwani mtume wetu mteule aliyeridhiwa, mimman atlahu Allahu taala alaiha, ni katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha mambo hayo, mama atlaahu alaihi, pamoja na yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemuonyesha, min asrari ghaibihi, kutokamana na siri za ghaibu yake azza wa jalla. Wa innama waqaa takhsisuha bidhikri, na hakika mambo haya matano yamehusishwa, yametajwa special maalum, wal istithnai min alghuyubi alukhra, na kuvuliwa katika ghaibu zingine, liahamiyatiha, ni kwa sababu ya umuhimu wake, wa kauniha, na kuwa kwake haya mambo matano, laisat mithla sairi lghuyubi, si kama baki ya ghaib, allati qad yustadallu alaiha bililmi au firasatin, sio kama baki ya ghaibu ambazo kwamba mtu aweza kuzieleza ghaibu hizo kupitia ilmu au kupitia firasa, maono yale ndani, au wasilatin min alwasaili allati jaalaha Allahu azza wa jalla wasila, au ambazo kama Mwenyezi Mungu mtu aweza kuzifahamu kupitia connection, katika zile connection ambazo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya kwamba ni wasila, ni connection ya kuweza kufahamu baadhi ya mambo ya ghaib. Wa tariqa limaarifati alghaib, na njia ya kufahamu ghaibu. Kuna baadhi ya njia ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziweka watu waweza kufahamu mambo ambayo kwamba ya siri, karuya, kama ndoto. Mara nyingi mtu aweza kuota kitu. Ndoto ni katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevifanya kwa mwanadamu aweza kufahamu yale mambo ya siri. Wal ilham, na ilham. Ilham ni ile mtu kufahamishwa tu kitu katika nafsi yake, yani kitu ambacho kwamba cha ghaib, lakini mtu ikampitia tu katika nafsi yake. Wal firasa, na firasa. Wat tahdithi, na tahdith. Tahdith ni ile nafsi yako kukuelezea kitu fulani, yani mara nyingine kuketi hivi ukawa unaona nafsi yako inakueleza kitu hivi na hivi, alafu kisha baadaye kile kitu kikaja kikafanya nini, kikatokea. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hadithi sahih, kama Mtume alivyosema katika hadithi sahihi, annahu kana fi man kana qablakum muhaddithuna, wako watu ambao kwamba waliokuwa katika kabla yenu, watu ambao kwamba muhadithuna, yani walikuwa wakihadithia, ukieleza kutokamana na mambo ambao kwamba waelezwa na nafsi zao. Wa in yakun fi hadhihi al-ummati fa Umar, na akiwa yupo muhadith katika muhadithuna ambao kwamba waweza kufahamu mambo kupitia katika nafsi zao, basi ni Umar. Taban masadiki taban za riwaya hizi ni nyingi. Wayajuzu annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, sikia, haya ni maneno ya ilmu, ni maneno ya watu wa ilmu jamaa, si maneno ya ndazimu. Maulana Saidi Abdul Aziz bin Siddiq al-Ghumari asema yafaa pia, yani toweza pia kusema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema khamsun la ya'lamuhunna illa Allahu ta'ala qabla an yutli'ahu Allahu ta'ala alayhinna. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba haya mambo matano, yawezekana kwamba Mtume alisema hii hadithi ya kwamba mambo haya matano hayafahamu yote isipokuwa Mwenyezi Mungu, kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya nini? Kumwonyesha mambo haya. Thumma baada dhalika, kisha baada ya riwaya kama hii, atlahu Allahu ta'ala alayhinna, Mwenyezi Mungu akamwonyesha. Wa hadha huwa alwaqi, na hili ndio swala ambalo kwamba lipo katika uhalisia, alladhi la yajuzu almahidu anhu, ambao kwamba haifai kuukimbia uhalisia huu, lil adillati allati sanadhkuruha, kwa sababu ya dalili ambazo kwamba tutazitaja. Yaani suala ambalo kwamba yafaa tulishike ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema ya kwamba hakuna anayefahamu mambo haya matano katika ghaib isipokuwa Mwenyezi Mungu, aliyesema maneno haya kabla ya Mwenyezi Mungu kumuonyesha haya mambo matano. Kisha baada ya riwaya hii, baada ya kusema maneno haya, Mwenyezi Mungu baada yake ndiyo akamuonyesha. Na hili ndio swala ambalo kwamba lipo katika uhalisia kulingana na dalili ya riwaya nyingi ambazo kwamba tumefanya nini, tumezipitia, ambazo kwamba nitapenda nizisome hapa ili tushirikiane, tushare haya maarifa na ili tupate mwangaza kidogo kuweza kufanya nini, kuyafahamu haya mambo na kuyajadili. Unajua haya mambo yahitaji tushare maarifa, yahitaji tushare akili, yahitaji tushare fahamu zetu. Isiyo ni mambo tu kwamba huyu fulani ndo anayesema peke yake. Mimi nasema hizi riwaya ili nyinyi mwende muzipitie hizi riwaya. Je, zipo ama hazipo? Kama zipo, maelezo yake ni vipi? Yaendana na uhalisia kadha au kadha. Yani ni mambo ambayo kwamba yahitaji nini? Yahitaji niqash, Mambo ambayo kwamba tahtaju ila al-akhdhi warad, tukua, kurejesha, kufanya hivi. Kwa hivyo ndio maana yake nitapenda tuchukue muda wetu kufanya nini? Kuzisoma riwaya kama hizi, na khairi kubwa insha Allah taala itapatikana. Kwanza kabisa kutetea hoja yangu hii ambayo kwamba nilioitoa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mambo haya matano katika ufunguo za ghaib hayafahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Haya aliyasema kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamfungulia haya mambo, lakini alipomfungulia riwaya nyingine zikaeleza kinyume na hii riwaya. Ushahidi wa kwanza katika kutetea hoja yangu ni ile hadithi ambayo kwamba nilioitaja mwanzo kabisa ya kikao hiki, ambayo kwamba ipo katika Sahih al-Bukhari, ambayo kwamba yasema ma min shay'in lam akun urituhu illa raaituhu fi maqami hadha hatta aljannata wan nar. Na tafsiri yake tumeeleza ya kwamba hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote ambacho kwamba nilikuwa sijaonyeshwa isipokuwa katika makamu yangu haya nimekiona, mpaka pepo na moto pia nimefanya nini? Nimeviona. Sasa je, yale mambo matano katika zile funguo za ghaibu sio katika shei, haziingii katika kitu? Kwa sababu hapa ni umumi shekh, zote zinaingia katika shei. Allahul mahfudh haingii katika shei, bila shak wala raib, zinaingia katika shei. Kwa hivyo hii ndio riwaya yangu ya kwanza ambayo kwamba ni sahihi na ndio mashiko yangu ya kwanza ya kutetea hoja yangu. Wa huwa dhahirun fil umumi, na hadithi hii ipo wazi kabisa katika kuenea katika mambo yote. Lianna lafdha shay'i a'ammu al-'am. Ash-shay, sisi sote tufahamu ilmian kwamba ash-shay, shay ni katika zile sigha za zile nini waita a'ammu al-umum, yani ile tamko ambalo kwamba lenye kutumika katika kuenea, yani ile tamko la juu kabisa. Kuna am alafu kuna am zaidi, yani kama hivi tunavyosema kwamba kuna VIP kisha kuna VVIP. Kwa hivyo kuna am ni tamko ambalo kwamba linaenea, kisha kuna aamul umum au aamul am, yani tamko ambalo kwamba lenye kuenea zaidi. Kwa hivyo hii riwaya imetumia tamko ambalo kwamba aamul am, yani tamko lenye kuenea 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 zaidi. Waqad waqa nakiratan, na hili tamko limekuja ni nakira fi siyaqi nafi, katika siyaqi ya nini? Ya nafi. Kisha thumma jia bi adati alhasr, kisha baada ya hapo ikaja nini? Adatu alhasr. Fayaktadhi quwwatu alkalami ala hadha ru'yata kulli shay'in. Kwa hivyo ukubwa wa maneno katika riwaya hii unapelekea kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliona kila kitu. Na haya jamaa huwezi kuyafahamu kama hujasoma fununi. Ndio maana kila siku utasema nahwu nahwu, alafu jamaa wanakuja wanapinga, wanasema nyinyi kila kitu nahwu nahwu. Jamaa, haya maneno si Kibondei hiki, wala si Kisukuma wala Kimakonde. Hii ni lugha bwana, Kiarabu, yabidi kifahamike kwa kanuni zake. Kwa hivyo haya mambo huwa sisi hatupendi kuyataja, lakini kuna baadhi ya sehemu lazima tuyataje ili mambo yakae sawa. Kwa hivyo ukubwa wa maneno kama haya unapelekea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kila kitu, lam yarahu qablu, hakukiona kabla ya hapo. Chuka vizuri sana. Na maneno ya ulama katika suala kama hili ni mingi sana, tujaribu kuyafinya finya na kutukua baadhi ya vifungu maalum ili kuendana na wakati. Wa fi sunani Tirmidhi, na katika sunani Tirmidhi, waqala hasanun sahihun, na Imam Tirmidhi riwaya hii ambayo kama nitaisoma amesema ni hasan sahih. An Muadh ibn Jabal, kutoka Muadh ibn Jabal Mola amridhie, katika ile hadithu ikhtisami al-malai al-a'la, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile hadithi ambayo kama ni refu, fatajalla li kullu shay'in, kikanidhihirikia mimi kila kitu. Fatajalla li kullu shay'in, hapa ndio mahalu shahidi. Baada ya maneno marefu, lakini anasema fatajalla li kullu shay'in, kikanidhihirikia mimi kila nini? Kila kitu.
Faaraftu lhaditha, nikaifahamu maana ya hadithi, yani nikaifahamu hadithi inachokusudia. Fahadha, basi hadithi niliyoisoma, walladhi qablahu, na ile ambayo kwamba niliyoisoma kabla yake, ma min shay lam akun urituhu wa ghayruhu ma kathirun, na zingine ambazo kama ni nyingi, sarihun, ziko wazi, fi annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam talaa, ya kwamba mtume aliona, aliweza kufahamu, waraana, akaona, makana yatakayokuwa, masayakuna, yale ambayo kwamba yaliokuwa na yatakayokuwa, ila antaquma saa, mpaka kiyama kitakapo simama. Kama qala fi hadithin akhara, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, mtume anasema kaanni andhuru ila kaffi hadhihi, kana kwamba mimi naangalia katika kitanga changu hiki, mimma lam yakun ittala alaihi, katika yale mambo ambayo kwamba alikuwa mtume hajaona, hajafahamu, warahu, na akaona, min umuri alghaibi, katika mambo ya ghaib. Kuna ile hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na alimamu Tabarani ambayo kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifunulia mimi dunia, amenifungulia mimi dunia yote, basi mimi nikawa naiona ile dunia na vitu vyote vilivyomo ndani yake, asema kama ninavyokiangalia hiki kitaka changu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia dunia yote, akawa anaona kila kitu, anaona, anaangalia, asema kama ninavyoangalia kitanga changu hiki, yale mambo ya ghaibu yote ambayo kwamba alikuwa hajaona, Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamfungulia. Wa hatta walau lam yarid hadha albayanu fi hadhihi alahadith, hata kama ubainifu wote huo uliokuja katika hizi hadithi, kama yani hata kama usingekuja, fa inna alwaqia walwarid athabit an tariqi tawatur almufid lilqat'i yufidu annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam atla'ahu Allahu ta'ala ala mafatihi alghaibi almadhkura. Hata kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asingebainisha haya aliyobainisha, basi waqi tu uhalisia unavyoonyesha kwamba ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia funguo hizi za ghaibu ya haya mambo matano ambayo kwamba tumeyataja. Mimma yadullu kama qulna ala annaha mimma yashmaluha qawluhu ta'ala, yani uhalisia wa hayo mambo ni katika yale ambayo kwamba tulosema ni majulisho ya aya hii, fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Kwa hivyo upelekeo na mapelekeo ya aya kama hii ni yapelekea kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa fahamu mambo ya ghaib na alikuwa fahamu haya mambo matano. Waliikhbarihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bidhalika fi waqai'a wa qadaya mukhtalifatin, na kwa sababu pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza matukio na mambo mbalimbali, yufidu majmuuha tawatur almufida lililmi dharuri, mkusanyiko wa yale maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam alioeleza kuhusu mambo ya ghaib, mkusanyiko wake wafidisha tawatur. Tuko vizuri sana. Yufidu majmuuha tawatur almufida lililmi dharuri bidhalika bihaythu la yumkinu ba'da alwuqufi alaiha wa ma'rifatiha, yani mkusanyiko wa hizo riwaya unafidisha ilmu ya dharuri, yani ilmu ambayo kwamba haipingiki. Ushaona, bihaithu la yumkinu ba'da alwuqufi alaiha wa ma'rifatiha, kiasi ambacho kwamba mtu baada ya kuzijua hizo riwaya na kuzifahamu haiwezekani an yaqula ahadun, haiwezekani yoyote kusema annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kwamba mtume lam yutli'uhu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu hakumuonyesha wala hakumfungulia ala hadhihi almafatihi alkhamsi, juu ya funguo hizi tano. Watatabu dhalika yatulu wa yatulu, na kuzifuatilia hizo zote zinakuwa ni refu, na hasa yafaa zitungiwe kitabu maalum. Tuko vizuri sana. Lakini kwa sababu tu ya kutaka kuondosha shaka ya wenye shaka na kwa sababu ya kuondosha ujinga wa wenye ujinga ambao kwamba wanaodai Mtume sallallahu alaihi wa sallam hajui ufunguo wa hayo mambo matano, lazima tutolee dalili na lazima tueleze mambo ambayo kwamba ya tafsili.
Yani tumeeleza jumlatan, lakini lazima tubainishe baadhi shay, yani lazima tubainishe kidogo kwa kusoma baadhi ya riwaya ambazo kwamba zinazoonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifunguliwa zile funguo za ghaib, wa indahu mafatihul ghaib. Na riwaya hizo zaonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alionyesha mambo hayo, kwa sababu bal akhbara, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza katika baadhi ya riwaya bi anna almalaka almuwakkala, kwa ya kwamba yule malaika alowakilishwa bisahabi, kuhusiana alowakilishwa kusimamia mambo ya mawingu ya mvua haya, akhbarahu, alimpa habari Mtume bi annahu yasuqu almatara, ya kwamba anapeleka mvua ila ardhi fulani, ni kwenda katika ardhi fulani. Wa fi riwayatin, katika baadhi ya riwaya ardhi Yaman, ila ardhi al-Yaman, afwan, anapeleka katika ardhi ya Yaman. Kama akhbara adadan kabiran bi annahu sayuladu lahum. Ziko riwaya ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kwamba malaika yule ambaye kwamba alowakilishwa mvua alikuwa anampa habari ya kwamba anapeleka mvua sehemu fulani. Kwa maana hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa afahamu pia habari zinazohusiana na mvua. Na ziko riwaya kadhaa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia watu katika masahaba zake kwamba wewe utapata mtoto, na anawaambia kabisa utapata mtoto wa kike ama wa kiume. Na pia aliwaambia wingi au baadhi ya jamaa zake, masahaba zake, kwamba wewe utakufa katika ardhi fulani, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuja katika riwaya, alimwambia babake Nu'man bin Bashir ya kwamba mtoto wake Nu'man bin Bashir sayamutu maktulan bishami wa kana al-amru kadhalik. Alimwambia babake Nu'man bin Bashir kwamba mtoto wako huyu atakufa katika ardhi ya Sham hali ya kuwa amefanya nini? Ameuawa, yani atauawa katika ardhi ya Sham, na ikawa hivyo hivyo. Wa akhbara Maimuna bint al-Harith radhiyallahu ta'ala anha biannaha la tamutu bimakka fakana kadhalika. Na alimwambia huyu Maimuna bint al-Harith ya kwamba bwana wewe hutokufa hapa Makka, na kweli ikawa hivyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia riwaya hizi zaonyesha kwamba alikuwa anajua kwamba mtu fulani atakufa ardhi gani. Wa akhbara Aba Dharr, na alimwambia Aba Dharr biannahu sayamutu fi ardhi falati tashhaduhu isabatun min almuslimina. Alimwambia Abu Dharr kwamba wewe utakufa katika ardhi ambayo kwamba ya jangwani na kitakushuhudia, yani kitashuhudia kifo chake kipote na kikundi katika masahaba. Na kweli jambo hilo la kufa Abu Dharr likawa hivyo hivyo, na ni swala ambalo kwamba ni maarufu ambalo kwamba halihitaji nini? Halihitaji maneno marefu. Lakini pia riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Samura bin Jundub biannahu sayamutu muhtariqan fakana kadhalik. Alimwambia Samura bin Jundub, wewe utakufa kwa kuchomeka na moto. Na kweli Samura bin Jundub alikufa kwa kuchomeka na nini? Na moto. Na ni riwaya ngapi ambazo kwamba zipo katika vitabu vya Sahih ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwaambia masahaba zake kwamba utakufa sehemu fulani, wewe utakufa sehemu fulani, wewe utakufa namna hiyo. Lakini si hivyo tu, iko riwaya pia katika Sahih al-Bukhari ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Ammar bin Yasir ya kwamba Ammarun taqtuluhu al-fi'atu al-baghiya yad'uuhum ila al-jannati wa yad'unahu ila an-nar, ya kwamba Ammar atauawa na kipote ambacho kwamba cha waasi, ambacho kwamba yeye Ammar atakuwa akikilingania kwenda peponi na hicho kipote kitakuwa kimlingania Ammar kwenda motoni. Na kweli Ammar bin Yasir akauawa na kipote cha nani? Cha kina Muawiya bin Abi Sufyan. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza kwamba al-Imamu al-Hussein atauliwa katika ardhi ambayo kwamba yaitwa Karbala, na akaeleza tafsiri ambayo kwamba ni ndefu kabisa kuhusiana na kifo cha al-Imamu al-Hussein. Lakini riwaya hizo ni nyingi sana. Riwaya nyingine pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Mama Fatima alaiha salam ya kwamba wewe ndio mtu wa kwanza utakayekufa katika watu wangu. Na kweli Sayyida Fatima ndio mtu wa kwanza aliyekufa baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam takriban kwa miezi mingapi? Kwa miezi 6. Tuko vizuri. Na ziko riwaya ngapi ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpa habari na alitolea habari kuambia maswahaba zake ya kwamba swala hili litakuwa hivi na swala hili litakuwa hivi, na kweli swala hilo likawa kama vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoeleza. Lakini pia riwaya nyingine, na ni nyingi taban, najaribu kuzieleza kiufupi ufupi tu ili wewe sasa talibul ilmi urejee katika vitabu ukazitafute. Yani najaribu kukuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua mambo ambayo kwamba yatakayofanyika katika mustakbal. Alimwambia wa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Aliyan alayhi salam bi annahu sayudrabu ala hadhihi. Mtume alimwambia Imam Ali ya kwamba utapigwa katika sehemu hii. Wa ashara ila nasiyati, akaashiria katika utosi wake kwamba utapigwa hapa, hatta yakhdhiba minha hadhihi, mpaka ziroe kutokamana na kupigwa hii sehemu hizi. Wa ashara ila lihiyati, ndevu zake. Anaambia utapigwa katika utosi wako na damu itaroesha ndevu zako. Fakana kadhalika, na ikawa hivyo hivyo. Dharabahu ibn Muljim al-la'in ala nasiyatihi bisayfihi hatta sala damu ala lihiyatihi alayhi salam. Na kweli ikawa hivyo hivyo, Abdurrahman bin Muljim la'natullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amlaani huyu kafiri fasiki hili, alimpiga Imamu Ali katika utosi wake na damu ikateremka mpaka ikarowesha ndevu za Alimamu Ali. Na makusudio ni kwamba hadithi katika mlango huu ni nyingi ambazo kwamba zimefikia katika daraja ya tawatur. Wa amma ikhbaruhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bima sayaqau likulli ahadin fil ghadi wa fi ghadi al-ghadi wa qad dhakartu ba'dahu wa kadhalika ma yaksibuhu fi ghadihi fahadha mimma la yutmau fi hasrihi wal ihatati bijuz'iyatihi. Ama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuambia baadhi ya masahaba zake yale mambo ambayo kwamba atayafanya kesho au kesho ya kesho au baada ya hapo. Haya ni mambo ambayo kwamba ni mingi ambayo kwamba baadhi yake tumetaja, ama kufanya hasri kabisa hatuwezi, lakini inaweza ukitaka kuyafahamu rejea katika Abwabul Fitan. Kuna milango inaitwa Abwabul Fitan katika vitabu vya nini? Katika vitabu vya hadithi. Na vile vile rejea katika khasais, kutubul khasais nabawiya ya al-Imam, kama kitabu al-Khasais ya al-Imam Suyuti, lakini pia rejea katika vitabu vya Dalailu Nubuwa kama Dalailu Nubuwa ya Abi Nuaim al-Asbahani, pia Dalailu Nubuwa ya al-Imam al-Baihaqi. Rejea katika vitabu kama hivyo, utaona na utafahamu kabisa ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wa sallam alivyokuwa akiwaambia masahaba zake mambo ambayo kwamba yatafanyika kesho. Fahadhihi al-umuru kulluha min al-khams allati akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi annaha mafatihu lilghaib. Haya mambo yote ambayo kwamba tuliyataja ni katika yale mambo matano ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ya kwamba ni katika funguo za ghaib. Waqad akhbara biha sallallahu alaihi wa alihi wasallam jumlatan wa tafsila, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwa jumla na kwa tafsil, yani alieleza jumla kisha baada yake akaja akafanya nini? Akayaeleza kwa kubainisha, yani swala moja moja. Kisha ama suala la kiyama, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfahamisha pia suala la kiyama ama la? Asema Maulana al-Imam Sayyidi Abdul Aziz bin Siddiq al-Ghumari kuhusiana na suala hili amelijibu kwa kusema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala wa amma al-ijmalu fahuwa ikhbaru sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi ahwali ummatihi wa tabadduliha halan ba'da halin wa qarnan ba'da qarnin ila an taquma as-sa'a wa kullu dhalika yadullu dalalata al-qati'ata ala anna Allah azza wa jalla atla'ahu ala hadhihi al-khams. Baada ya kueleza maelezo haya akasema faadhina lahu subhanahu bitahdithi anha wal ikhbari biha, baada ya Mwenyezi Mungu kumfunulia funguo zile za ghaib, baadhi yake akampa idhini kuzieleza. Walam ya'dhani lahu bitahadduthi ani saa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa idhni ya kueleza tarikhi ya Kiyama, allati yantahi fiha ajalu lalami ala wajhi tahdidi, Kiyama ambacho kwamba ndio mwisho wa ulimwengu. Wa amarahu bikatmi dhalika, na Mwenyezi Mungu akamwamrisha kulificha hilo, litujza kullu nafsin bima tasaa, ili kila nafsi ije ilipo kulingana na kile ilichokichuma. Kama akhbara taala ala alillati fi ikhfaiha, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza sababu ya kuficha tarikhi ya Kiyama, wa adami ta'yini waqtiha almuhaddadi, na sababu ya kuto kuainisha wakati yake uliopangwa. Wa in kunna ala yaqinin, Maulana Said Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari asema angaa tuko na yaqini kabisa bi anna Allah taala atlaahu alaiha, ya kwamba Mwenyezi Mungu amemuonyesha mambo hayo ya tarikhi ya Kiyama, kama atlahu ala ghairiha min asrari lghaibi dunyawiya wal ukhrawiya, kama vile Mwenyezi Mungu alivyomuonyesha mambo ya ghaib za kidunia na akhira. Walakin, lakini lam yadhan lahu bil ikhbari bidhalika, Mwenyezi Mungu hakumpa idhni ya kulieleza hilo tarikhi ya Kiyama. Wal ahadithu tadullu ala hadha, na hadithi zajulisha hilo. Liman sabaraha, kwa mtu mwenye kuzipembua, watatabaa nususaha, na akafuatilia nini nususi zake, dalili zake. Asema Maulana, wa adhamuha dalalatan ala dhalika, na dalili ambazo kwamba ziko na dalili kubwa na majulisho makubwa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anajua tarikhi ya Kiyama, allati akhbara fiha bil ashrat al-kubra allati inda dhuhuriha yakunu qiyamu saa, ni zile hadithi ambazo kwamba Mtume alieleza zile dalili kubwa ambazo kwamba zikitukia hizo kiyama kitasimama, wa intihau alalam, na ulimwengu utaishia hapo, wa annahu la yanfau nafsan imanuha inda dhuhuriha, na kwamba hakuna nafsi haitonufaishwa na imani yake ambayo kwamba itatuka baada ya kudhihiri hizo alama. Kuna alama zikishadhihiri, mtu akiamini baada ya hapo imani yake haitofanya nini? Haitomnufaisha. Wahiya mutawatira, nazo ni hadithi ambazo kwamba ni mutawatir, takadu takunu qati'atan, zinakurubia kuwa ni zenye kukata kabisa. Biannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume alima wakta saa, alijua wakati ya Kiyama, ala tahdidi, yani kwa ile tarikhi yake maalumu iliyowekewa. Walam yukhbiri bihi, wala hakutolea habari hilo, lianna Allah taala arada ikhfaahu ala ibadi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka kukificha Kiyama na tarikhi yake kwa waja wake. Litujza kullu nafsin bima tasaa, ili lipo kila nafsi kile ilichokifanya, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu. Walakin, lakini akhbara bil ashrati, Mtume alieleza zile dalili na alama, allati tadullu ala dhalika, zinazojulisha juu ya hilo. Wakafa bihadha dalalatan ala ilmihi bidhalik. Na hizi riwaya ambazo kwamba ukizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza swala la Kiyama, hizi zajulisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa anajua tarehe ya Kiyama. Kisha angalia taabiri ya Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu anasema akadu ukhfiha, haikuja kwamba akhfaituha, akadu ukhfiha. Hii taabiri tu, maelezo haya Qur'ani lughatan yajulisha ya kwamba tuko vizuri sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kulifunua hili na kulibainisha kwa yule ambaye kwamba anayemtaka katika waja wake, na katika waja ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia mambo hayo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haizingatii ikhtilafu ya mtu ambaye kwamba mwenye kukhalifu katika hilo suala, kwa sababu sio kila ikhtilafu inafanya nini, inazingatiwa. Yule mmoja anasema walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafan lahu hadhun min an-nadhar. Sio kila ikhtilafu inazingatiwa Sheikh, ni ikhtilafu ambayo kwamba iko na mitizamo ya nguvu. Ama ikhtilafu ya mtu ambaye kwamba mwenye kusema Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa hajui yale mambo matano katika funguo za ghaib, ni ikhtilafu ambayo kwamba ya mtu ambaye kwamba mwenye kuonyesha kwamba ni mpumbavu na ni mjinga ambaye kwamba hafahamu ilmu sawa sawa, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amembainishia yote hayo, na ulamai wako wingi ambao kwamba wamechunga vitabu kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufahamu mambo hayo matano katika nini ya ghaib. Katika ulamai ambao kwamba waliotunga vitabu ni kadhi wa Sijilmasa. Sijilmasa ni sehemu katika miji ya Morocco, ambayo kwamba ni al-Imam Abu Marwan Abdullah bin Muhammad At-Tajammu'ti. Huyu ni katika ulamai wakubwa walikuwa wa Maghrib, alikuwa ni katika ulamai wa hadithi. Ameandika kitabu Malaku Talab wa Jawabu Ustadhi Halab. Hiki ni kitabu ambacho kwamba ukirejea utafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anafahamu mambo haya matano ya nini katika funguo za ghaib. Lakini rejea pia katika kitabu cha Iqamatu Shawahidi al-Manquli wal-Ma'quli ala ihatati ilmi nabiyina sallallahu alayhi wa alihi wasallam ar-rasul, ambacho kwamba kimeandikwa na al-Allama Said Mansur al-Baghdadi, ambao kwamba ni katika ulama wa karne ya 10, na huyo alikuwa ni katika wanazuoni waliomtangulia al-Allama at-Tajammu'uti kabla yake. Yani huyo alioandika kitabu hiki Iqamatu Shawahidi al-Manquli wal-Ma'quli aliandika kabla ya kitabu Malaku Talab cha at-Tajammu'uti. Lakini pia rejea katika kitabu Al-Lu'lu' al-Maknunu fi ilmi al-Bashiri ma kana wa ma yakunu cha al-Allama Ahmad Ridha Ali Khani al-Burailawi al-Hanafi al-Hindi, na pia ameandika kitabu hicho Al-Lu'lu' al-Maknunu, lakini pia ameandika kitabu Mali al-Habibi bi Ulumi al-Ghaibi, lakini rejea pia katika kitabu Ambaul Mustafa bima Asarra wa Akhfa, na maneno ni marefu sana ambayo kwamba hatuwezi kueleza yote kulingana na wakati umetupiga mkono, lakini rejea vitabu ambavyo kwamba tumekutajia utafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anajua mambo ya ghaiba au alikuwa hajui. Lakini rejea pia katika fasuli ile tuliokutajia katika Ashifa ya Al-Imam Al-Qadhi Iyadhi. Lakini pia ukitaka tafsiri zake kwa ufupi na kwa tafsiri, rejea pia katika mukadima wa kitabu hiki Al-Arbaun Al-Azizia fi ma akhbara bihi an-nabiy salawatullahi alayhi min ahwali al-waqti cha al-muhaddith al-allama Abil Yusri Abdul Aziz bin Siddiq al-Ghumari al-Hasani radhiyallahu ta'ala anhu warda. Rejea kitabu hiki katika mukadima wake utaona mambo marefu na mingi sana ambayo kwamba tuliokusomea katika muhadhara wetu huu. Rejea kitabu hiki Al-Arbaun Al-Azizia ni kitabu ambacho kwamba kimeeleza kwa upana na urefu kabisa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufahamu ghaibi, na ametoa dalili nyingi sana kutoka katika vitabu vya ulama. Na kama mtu huna kitabu hiki au huwezi kukipata, wewe nitumie tu ujumbe katika namba yangu ambayo kwamba inapita hapo, nitumie ujumbe kwa WhatsApp, basi na sisi tutakutumia. Wewe tutumie ujumbe tu, bwana akitaka kitabu Al-Arbaun Al-Azizia, mimi nitakutumia katika PDF kwa WhatsApp ama kwa Telegram na mfano wake. Ni kitabu muhimu sana katika kufahamu, je, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam afahamu yale mambo matano? Lakini bila shaka wala raib, ndugu zangu wapendwa watazamaji, najua nyinyi ni watu ambao kwamba mko na akili zenu, mko na ufahamu wenu mkubwa, na mmenisikiliza toka mwanzo mpaka sasa hivi. Mmeona dalili nilizozitoa katika Qur'ani, katika usuli, katika lugha, katika hadithi, katika kadha. Bila shaka wala raib mmepata jawabu ambalo kwamba halina shaka kabisa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anajua yale mambo matano ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika zile funguo za nini, za ghaib. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba nyinyi akili zenu zinafanya nini, zinafanya vizuri. Mpaka hapa nadhani sauti yangu haitaki tena, tuendelee. Wa ila liqa, na tutakutana tena biidhnillahi taala katika jalsa ambayo kwamba itakayofuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.